Kufuata masharti. Haleluya. Sasa saa hii kitu kile kinatesa sasa kanisa, watu walienda mpaka wakajuana na Mungu, wakaona kama Mungu ni rafiki yao, lakini Mungu anahitaji watu wawe watakatifu, wawachane na dhambi. Kama ni miungu, wachana na miungu. Kuna watu wengi wanafanya biashara, lakini wanafanya biashara zao na miungu zao, na Mungu hapo ndio anapiga kelele. Haleluya. Na wakati Mungu anapozungumza, hazungumzi mchezo. Wakati Waisraeli walipoambiwa kwamba mmefanya dhambi na mmetenda dhambi, Biblia inasema kwamba hata wakati walienda kupigana vita, walienda wakashindwa na vita, kwa sababu Mungu hakuenda na wao. Haleluya. Na ndiposa unakuta saa hii kanisa liko na maswali mengi sana. Ukienda unaombewa na upone, tutaenda kwa mganga eh? Tutaenda kwa mganga. Lakini sasa ukienda kwa mganga, ukirudi hutakuja umwambie mtumishi kwamba nilienda kwa mganga. Utabaki na irizi yako na huko utakuwa ukisemaga nisaidie maombi. Lakini hasara ni kwa nani? Hasara ni kwako wewe, kwa sababu Mungu hahitaji mairizi. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kanisa la Mungu liliwachwa na kila kitu. Hakuna kile kitu hakikuwachwa nacho. Kama ni maono iliwachwa kanisani. Yesu aliwacha kila kitu. Lakini watu walipoenda wakawachana na mambo ya Mungu, wakawacha wakaingia katika mambo yao, Mungu akaondoka. Unaweza kuona mtu anasema mimi ni mtu wa kiroho. Mimi nawaambia watu kwamba hata shetani ni wa kiroho, anajua maandiko vizuri sana, na watu watachallenjiwa na maandiko. Wakati ukisoma Biblia vizuri unakuta wakati shetani alikutana na Adam, unajua Hawa, shetani hangetaka kwenda wakati Adam na Hawa wako pamoja, maana kuna mtu angekuwa mwerevu hapo. Sasa shetani akafanya ujanja, akaona wote wamekosana, yule ako pande ile na huyu ako pande mwenye, atakayeanza kumwanza ni gani? Mwanamke ni kimbelembele, utamtangulia kwake. Na alikuja na neno la Mungu. Ukisoma hapo, alikuja na neno la Mungu. Tuliambiwa tukikula hii, tusikule hii, lakini hii tukikula. Unasema nini? Mliambiwa hivyo ili ukikula utafanana na Mungu.